Polisi wa Marsabit waliwatia mbaroni watano hawa wakiwahusisha na mauaji ya ndovu na ndama wake katika kijiji cha Dogo Kicho, kaunti ya Marsabit. Kwa mujibu wa polisi, watatu kati yao ni raia kutoka Ethiopia. Washukiwa walipatikana na pembe nne za ndovu, bunduki aina ya AK47 na risasi 16.
Hakuna ndovu mwingine atakufa Marsabit.
Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Marsabit, wamekuwa wakiwatafuta washukiwa hawa tangu walipowaua ndovu hawa wawili tarehe 1 mwezi huu. Inadaiwa polisi waliokamata washukiwa baada ya kupata taarifa kutoka kwa umma na kuwafumania wakitaka kuzisafirisha pembe hizo kuziuza kusikojulikana.
Tunataka kusema hiyo ni kazi mzuri na tutaendelea hivyo tuhakikisha kwamba hawa walinda wanyama pori ambao ni wawindaji haramu wameingia kwa sheria ya nchi hii.
Kinaya ni kuwa washukiwa hao wanadaiwa kuwaua ndovu hao siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuongoza shughuli ya kuteketeza tani 105 za pembe za ndovu na vifaru kama njia moja ya kudhihirisha wawindaji haramu kuwa serikali imejitolea kukabiliana na uwindaji haramu kikamilifu. Washukiwa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Marsabit huku polisi wakiendelea na uchunguzi. Daniel Mule, QTV.